Naam, jioni njema mpenzi mtazamaji kokote uliko, mambo vipi, ukoje na Jumatatu yako imekuwaje, wikendi yako imekuwaje? Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutupa nafasi ingine ili tuje hapa kwenye makala ya Family Restoration ili tuweze kuelimishana, kuhamasishana na vile vile kunongonezana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanatuathiri katika jamii yetu ama mambo mbalimbali ambayo yanatuathiri katika familia zetu. Kumbuka ni makala ya Family Restoration ambayo inakuja kila siku ya Jumatatu mida ikiwa ni saa 2:30 hadi saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki. Mambo vipi? Leo na siku zote nafahamika kama Ruth Ngatia. Kabla tujaendelea, ningependa kwa tena kukaribisha na kukueleza ya kwamba iwapo una swali lolote, maoni yoyote yanakubalika hapa kwa namna yote kupitia nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 0725399795, 0725399795. Na leo ningependa kufahamisha pia kwamba tunaye mtoa nasaha kwa mambo ya familia na mambo ambayo yanatuathiri katika jamii ambaye si mwingine ila ni Queen Mary ambaye ako hapa, atakuwa akijitambulisha ili tuweze kung'oa ama kusukuma gurudumu la siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Ruth, nashukuru sana na mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa wakati huu mwingine mwema. Nimekuja na ili tuweze kutengeneza doa, kuongea mengi kuhusu doa, na ninashukuru ni kwa sababu tunaendelea vizuri, tumeendelea vizuri, napokeanga maswala yenu na napokea salamu zenu, ninashukuru sana na tuko pale, ukae pale na ili tutengeneze doa. Asante.
Asante sana Mary kwa kuweza kutenga muda wako ili tuje hapa tuweze kulainisha jamii yetu, ili tuje hapa tuweze kulainisha familia zetu.
Mm. Mm.
Ila kabla tujaendelea Mary, Jumatatu iliyopita tulikuwa hapa tukizungumzia swala ambalo niseme ni jambo ambalo linatendeka katika jamii yetu.
Mm.
Tulikuwa tukizungumzia nini? Tulikuwa tukizungumzia swala la betrayal and infidelity. Na kukaa na baadhi ya watazamaji ambao waliweza kutuma maswali zao na hilo ningependa tuweze kuiangazia yale maswali ila kwa muda tu muda kidogo.
Mm. Mhm. Yes. Yeah.
Na kukaa na mmoja ambaye anauliza when you talk of trust.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka tukizungumzia swala la trust and insecurities, tukapa tukisema if I have insecurities kidogo ni kama I don't trust you ama we don't trust each other.
Mhm. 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 Yes.
So anauliza how do I build trust? How do I make my partner trust me?
Wow. Asante sana. Ningetaka kujua huyu mwenye kuuliza swali anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hakutuma jina lake.
Hakutuma jawabu. Okay, sawa. Tutakujibu mtazamaji, na ninajua tutajibu wengi. Trust. Tulisema trust it is the one most cause of infidelity yenye inafanya watu wengi watoke nje ya ndoa. Lakini ili mtu wako ama mwenzako, bibi yako, bwana yako akutrust, you have first of all to trust yourself. Lazima ukuwe honest and you have to be you. Kukuwa honest ni kusema nini? Yale maneno unaongea na yule mtu, for example, zile vitendo uko nazo katika ile ndoa inafanya mwenzako akutrust vizuri tena sana. Kuna uwezekano ile maneno unafanya somehow inafanya mtu wako akose kukutrust. For example, nilitumia hizi simu, niliongea mambo ya hizi simu sana na nikapokea simu mingi sana after that by the way, na nikajibu watu sana. Ni kwa sababu unapata kuna mtu aliniuliza tena swali akaniuliza ni kwa nini mtu wangu kila wakati atakapofika jioni usiku akipigiwa simu yeye hutoka nje. Akipigiwa simu yeye huenda kujibia hiyo simu kwa choo. Akipigiwa simu anaendanga huko chini kwa shamba. Nikaulizwa hilo swali. Inafika wakati unapata huyo mtu unashindwa ni kwa nini, kwani who is this? Ni nani huyu mwenye haezi ongea naye akiwa hapo? Inafanya hizo maneno zenye unafanya na simu zako zinafanya mwenzako asikutrust. Maongeo ile maneno unatamka na mdomo yako, ile kujibu unajua, unajibu swali lenye unaulizwa na mwenzako inafanya huyo mtu asikutrust. So kindly, whenever you are answering questions or whenever you are having a discussion with your partner, kindly watch out. Hii discussion, hayo maswala unajibu, hiyo jambo mnaongelelea, unaiongea in which way? Ile swali umeulizwa ni kwa nini unaongea na hii simu, utaijibu aje? Unajua kuna venye unaweza sema sasa watoto wako hapo table. Kuna wakati unaweza pigiwa na mdosi, watoto wakiwa hapo for sure mdosi sasa kuna ile official Call. So, yes.
Unajua, unapozungumza swala la trust na kusema jinsi ambavyo nitakavyozungumza ama jinsi ambavyo nitakavyopokelea swali ambalo nitakuwa nimeulizwa. Najua kweli ni kwamba Queen Mary, just like respect, I can't give you trust, you have to earn it.
Yes. Yeah. Yeah, of course.
So, unajua kuna wakati ambapo unafika unaona ya kwamba kuna vitu ambavyo mpenzi wako yazifanya, lakini you know there are these people ambao they are not trustworthy, and the moment you note that they are not trustworthy, they start becoming mad at you. Unajua kuna watu kama hao, juu nimeshajua we kuna kitu ambacho unakifanya. Wakati ambapo nitagutuka nijue, aha, you're going to start ni kama sasa unataka kuonyesha ni mimi sina hiyo trust. So do
No, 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 no. Remember, nimekuambia trust. You have to build trust to your partner.
Yes, you have to. Exactly.
Na hii trust utabuild aje? Nikasema the first and thing that really yenye inaleta mashida kwa boma na kwa ndoa mingi ni hizi simu. Na wacha niangazie hii simu ndio tuweze kushika hii trust ina uanga una lose trust kiaje. Nita lose trust hata wewe Ruth, tukiwa hapa tu na wewe. Tuko hapa kwa ofisi, it is very much enclosed, lakini all of a sudden upigiwe simu. Simu yenyewe hata sielewi, unatoka huko, unateka mpaka unateremka chini kuongea na hiyo. For sure, hata nikiwa your colleague, kuna venye sitakuelewa. For real, kuna venye sitakuelewa kwa sababu sijaelewa kama ni simu ya kikazi, kuna venye maybe unanisengenya kwa mdosi wangu, unaelewa, kwa sababu hata kazini tunapata hizi maneno zinafanyika sana. Kuna venye naweza shindwa ni aje Ruth for sure hani trust mimi kama rafiki such that hata ana feel good kuongea na hiyo simu akiwa wapi. Hebu imagine kama mimi na wewe naweza sikia trust inakosea, ni wale wenye wako kwa kitanda moja, ni wale wenye wanalala kwa kitanda moja, unapata simu inapigwa saa 6 usiku, unatoka mpaka unaenda nje huko kwa shamba kuongea na hiyo simu, na ilhali yule mwenye mko naye hapa ni mtu unayependa, ni mtu unaye trust, ni mtu unampea maneno yako yote. So unapata trust inakosa. Inakosa kwa sababu gani? Unaona huyu mwenzako mwenye mko naye hapa kwa hapa, mwenye wewe mwenyewe umefungulia roho, kuna venye wewe mwenyewe ni kama hakuelewi, unajua? Kuna venye naweza shika hii simu nikaongelea niko kwa sababu sikuelewi. Na wewe mwenye hueleweki. Kwani ni maneno gani hayo inafanya mwenzako akose kukuelewa mpaka inabidi atoke nje akaongelee na simu huko? Yes. So ninaongea na mtazamaji pale, namwambia you must build trust to your partner. First of all, to be honest in all whatever you do. In your doings, you must be honest.
Najua kuna watu ambao wana uongo unaokaa ukweli. Ukisema about honesty.
Well, ni tafadhali udanganyane na ili ubuild trust kwa mtu wako.
Najua ukisema afadhali udanganyane, let me tell you.
Sijasema watu wadanganye, unajua kuna wale, kuna sitaki kubomoa boma.
Ehe.
Lakini kuna venye unaweza feel kabisa itabidi uongee kitu yenye inaeleweka, ni kama inakaa ukweli, ni kama inakaa uongo, na ili ile suluhisho mlikuwa mnataka kusuluhisha ikue ya kueleweka. Kuliko uniambie ati nimeongea na simu, nilikuwa natoka na huko nje kuongea na simu kwa sababu nimeona wewe mwenyewe utakasirika. Sasa hiyo ni nini? Si hata tafadhali uniambie yenyewe nimeona huyo ni mdozi atasikia kabisa niko nyumbani nilikuwa nimemdanganya niko search. Lakini kuniambia nimeona niende nikaongea na huko kwa sababu utakasirika, ninakasirika kwa nini? Sasa hiyo uongo hiyo somehow inakaa mzuri, inakaa search.
Because when you use lies, let me tell you guys, the only way you can sustain a lie is going deeper into that lie. Najua ukweli ni kwamba watu huchoka.
Ya, watu huchoka.
And you know when sasa mtu akisha realize ya kwamba umekuwa muongo, kidogo italeta shida.
Italeta shida.
So the best way to make your partner trust you is building that trust. How? By creating a conducive environment.
Yes.
Just like growth.
And creating a conducive and communication. Yes.
Yeah, communication, a conducive environment that brings that flow of good communication.
Yes.
And unajua haya maswali yana, let me say yako na a good flow because mtu akaleta sa issue ya mpenzi wake ambaye they don't share their stuff with them. Why? How do I make my partner share their issues with me?
Well, first of all, kama kuna venye uoni mtu wako anashare mambo zake na wewe, wewe mwenyewe umeshare na yeye? You know, kuna wengine wanatakanga tu akupee, umpe, umpe, lakini yeye hakupei. Una get? So kuna venye unaweza pata mwingine anasema niache, how on earth can my wife fear giving me her past story? Ni kwa nini hataki kuniambia penye atokako, Penye anafanya ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe mwenyewe pia haukumuonyesha ni vizuri kushare from the word go. Unajua kuna venye watu wanafikanga pale wanapata, especially men, and I'm sorry hapa nikiongelelea wanaume. Ni kwa sababu yes, we know and we really treasure you guys, you men, eh? Because you are the head of the house. Lakini ni kwa sababu gani hii? Ati kwa sababu wewe ndio kiongozi wa boma, wewe ndio kila kitu, hautakagi kuulizwa, hautakagi kusema, hautakagi ku So unafika pale unapata wakati ulionyesha bibi yako hakuna kuulizwa maswali. Hata yeye inafika mahali mpaka anaona hata yeye mwenyewe hafai kuulizwa. Lakini ilhali unapata at the end of the day ukiona maneno imeharibika kabisa, that's why unaanza kusema bibi yangu hataki kuniambia nini?
Mambo zake.
Hatakagi kusema mambo zake. Ilhali wewe mwenyewe haukutaka hata wewe mwenyewe akujue na akuelewe vizuri. Yes. Kwa hivyo wewe mwenyewe lazima ukue open up.
Open up.
Yeah, you open up to your partner ili hata yeye a feel free to open up to you.
Open up na wewe. Very true, very true.
Yes. Yeah.
Ushasikia?
Uh-huh.
Hakuna jinsi ambavyo utakaa umenyamaza, alafu unaambia mtu niambie, anakwambia nini? Mwanzo mwenyewe umeshamwambia. Have you created that conducive environment for them to share what is in them with you?
Yeah.
Umeshaona? Kwa hivyo kila kitu about creating good and conducive environments. Kumbuka maswali yako na maoni yako yanakubalika hapa kupitia nambari ujumbe mfupi ambao ni 0725 399 795, 0725 399 795. Na unajua tumekuwa hapa tukiangazia mambo ya infidelity, tukizungumzia mambo ya utasa, ugumba.
And betrayal.
Haya yakiwa tu ni baadhi ya mambo ambayo yanatendeka katika familia zetu na vile vile katika jamii yetu. Tukiwa na mambo ya hela, jinsi ambavyo hela inaleta mfarakano katika familia zetu na vile vile katika jamii. Na haya ni mambo ambayo yakitendeka haimaanishi tuache ndoa zetu tuondoke. Haya ni mambo ambayo mara nyingi yanatuita sisi kama wanandoa ambao wameweza kubarikiwa na ndoa kuwa na subra na kuwa na uvumilivu katika ndoa.
Asante. Ah, thank you.
Kwa hivyo hii leo mtazamaji, ningependa tuweze kuangazia swala zima la uvumilivu na subra katika ndoa. Uvumilivu na subira katika ndoa. Natapozungumzia hilo, najua kwenye mahusiano ya kindoa inakuwa ni mkutano wa watu wawili, Queen Mary, watu ambao wamelelewa tofauti, katika tamaduni tofauti, katika jinsi ambavyo wanafikiria vile vile ni tofauti. Kwa hivyo ujue watu hawa wawili wanapokuja pamoja, lazima kuwe na mfarakano, lazima kuwe na mgongano. Najua mara nyingi watu wanapokuwa wakiingia katika ndoa, waliobarikiwa kuingia katika ndoa, cha msingi ama kitu cha kwanza ambacho wanaelezwa, ima iwe ni mzazi, ima watu ambao ni wakuu wetu katika ndoa, ima iwe ni watu wa nasaha kwa mambo ya kifamilia, ambalo mnaeleza watu ama ambalo mnatueleza sisi ni kwamba lazima uwe mvumilivu, lazima uwe na subra. Kama ni mke anaambiwa mvumilie mume wako, kama ni mume anaelezwa onyesha subra kwa mke wako.
Kabisa. Kwa bibi yako ya.
Kwa hiyo kwa chochote kitakachotokea katika hili, inatuambia lazima uvumilie.
Lazima, hapo lazima. Na mimi nasemanga lazima.
Lazima uvumilie.
Na sitakosa kusema lazima tuvumilie kwa ndoa.
Lazima.
Okay, first of all, kuongea mambo ya uvumilivu kwa jumla. Kwa watu wa Kenya wote kwa jumla, hata wa youths, watoto, wazee, wa mama, wa baba, uvumilivu ni kitu ya maana. Patience pays. Uvumilivu kufanya nini? Kuvumilia kuna leta bivu yani. Nasema nini kuhusu kuvumilia kwa kila mtu kabla tuingie kwa ndoa? Usipovumilia, usingevumilia katika kuingia huku Nuru TV. I'm sure ulileta papers mingi sana hapa. Ama kwingine kwingineko. You know, stations are many.
Yeah.
Lakini ikabidi wewe uvumilie na ili ugoje.
Subra.
Subra. Lazima zinapelekana hivi. In fact, subra na hiyo kuvumilia zinapelekananga. Kwa sababu utaniletea papers zako, alafu itabidi ugoje. Sasa usipogoja, sasa utaanza kuumia matumbo, ile unasema kugoja goja inaumizanga matumbo. Kwa hivyo kwa jumla kwa watu wote lazima tukue na uvumilivu. Ni kwa sababu hata kwa Biblia Mungu alisema just be patient.
Patience pays.
Wait and see. Then after that you will understand what I was doing. Huyo ni Mungu. Aliambia watu wake wakati alikuwa analeta, anafanya miujiza, watu wanapona, wanashangaa huyu ni nani? Lakini akawaambia just be patient. Kwa sababu after that when you realize what I was doing.
Kwa hivyo lazima uvumilie ukigojea na ili uone matokeo mazuri. Haya, sasa tuingie kwa kuvumilia katika ndoa.
Unajua tunapozungumza swala na umesema uvumilivu ni jambo ambalo ni la muhimu na ni la msingi sana, hususan katika kila mahali. Na sasa tuko hapa kwenye swala la ndoa. Sasa tunaposema, unasema uvumilivu ni lazima.
Mimi nasemanga hivyo.
Ni kipi unajua ukweli ni kwamba nafaa kuvumilia hadi lini? Because ukweli ni kwamba mtu huenda akachoka.
Utafaa kuvumilia hadi mwisho. Nimesema katika ndoa kuvumilia na subra. Subra ni kama, yani in marriage patience, you have to forgive and you wait. Then you watch. Forgiving, waiting and watching in marriage.
Yes.
Why? Katika ndoa, remember mimi nasemanga kuna mambo ngapi?
Matatu.
Tatu yenye inaweza fanya, inafaa kufanya uvumilie wewe. Kuna kitu, kuna mtu na kuna jambo.
Ala.
Katika ndoa.
Kuna kitu,
Kuna kitu, kuna mtu na kuna jambo. Hebu kwanza tuanze hapo kwa mtu before tuanze kwa kitu.
fafanua sasa.
Mtu katika ndoa ni nani?
Ehe, mtu
Ili mwenye anafaa afanye wewe mwenyewe uweze kuwa na ile kitu ya kuvumilia. Mtu ni yule mwenzako uko na yeye. Na mtu pia ni watoto wako. Katika ndoa kuna watu wangapi? Bwana yako ama bibi yako ama watoto wenye watakufanyia mabaya. Kwa sababu katika ile hali ya kuvumilia, remember, unamvumilia mabaya na mazuri.
na mazuri.
Unavumilia mabaya na mazuri. Sana sana pale kwa ndoa inakuanga mabaya most of the times. Ni mabaya. Mabaya inakuanga nini? Mabaya inakuanga Ruth, uko na bwana pale. Na unakumbuka wakati tulianzanga hii topic ya marriage. Tulianzanga na kusema watu wawili watakaposhikana, remember, mnakaa kama highway hivi na hivi. Ukitaka blue mwingine anataka red. Sawa sawa. So katika ile hali ya kuvumilia, unavumilia mwenzako ni kwa sababu wewe uliingia pale kwa ile ndoa ukitaka ndoa ikae hivi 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 hivi. Mwenzake naye unapata ako opposite direct from you. Anataka hivi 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 hivi. Sasa wewe unataka kwenda hivi na yeye anataka kwenda hivi. Kwa hivyo lazima mvumiliane. Lazima wewe mwenyewe uvumilie yule mwenzako ili uweze kuelewa ni kwa nini, ni sababu gani hii inafanya aelekee hivi na ilhali mimi naona hii njia ya hivi ndio inafaa. Lazima ukuwe na uvumilivu mwingi sana. Katika ile ndoa binadamu wanafanya tukuwe na uvumilivu. Kwa nini? Ako na makosa mingi sana anakufanyia.
Ana udhaifu.
There are a lot of pains, yani maumivu mingi sana unafanyiwa na mwenzako. Lakini katika hali ya kuvumilia, hapo ndipo utaweza kutoboa. Tunasemanga kutoboa. Lazima uvumilie bila makasiriko. Otherwise ukikasirika hakutakuwa kuzuri. Ukikasirika hakutakuwa na mambo mazuri katika ile ndoa. Na ndio maana unapata ndoa mingi zinavunjika. Ni kwa sababu gani? Kuna kosa uvumilivu. Uvumilivu, unavumilia mtu wako mwenye anafanya mambo baya, kwa sababu mambo ni baya, ni mingi sana zinafanyangwa. Na usipomvumilia, sikufichi, ndoa lazima itavunjika. Na wakati unavumilia pale, hapo ndio huyu mwenzako ataona yenyewe, huyu bibi yangu for sure, hata yeye naona kabisa amechoka kuvumilia. Amenibeba vilivyo vile mimi nilivyo. Mpaka huyo mtu inafika wakati anachoka kutenda hayo mabaya.
Anachoka. Unajua unapozungumza swala la mambo mabaya, ambacho kimenikujia kichwani imekuwa mambo haya mabaya ni gani?
Ni kama infidelity. Si unajua tumekuwa tukiongelea mambo ya infidelity, about unfaithfulness. Kuna mke pale aliolewa, yeye hatambui pombe ni nini, lakini mtu yake alipata akikunywa pombe na mko na yeye miaka 40 na bado anakunywa pombe. Kwako wewe pombe si mzuri kwa sababu huipendi, lakini bwana yako na yeye ni DDO. Katika kuvumilia pale ndio utapata huyu bibi, huyu mke ako na huzuni, ako na hasira, ako na ile maumivu. Ni kwa sababu gani? Anaona yeye anavumilia lakini mtu wake bado anaendelea kukunywa. Anavumilia lakini mtu wake bado hayuko unfaithful. Hayuko faithful kwake. Lakini katika hali ya kugojea, remember tulisema you have to watch and you wait. Katika hali ya kugojea, katika hali ya kuangalia huyu mtu, katika hali ya kumuongelesha, katika hali hata ya kuomba, kwa sababu hapo maombi nayo hatutaacha, hapo ndipo unapata utavumilia na utavumilia na finally kutakuwa kuzuri.
Finally huyu mtu atachoka na hii pombe. Finally huyu mtu atachoka na hii usherati. Finally huyu mtu ataacha hizi tabia mbaya mbaya zenye zinaudhi roho yako, zinafanya ukose kuvumilia. Kwa hivyo katika ile hali ya kugojea na kuangalia mtu wako na kumuongelesha, hapo ndipo tunapata uvumilivu inaingia na ndoa inakuwa kamilifu, inakamilika vizuri.
Inasimama.
Yes.
Unajua umeweza kuzungumza jambo ambalo ni la busara tena sana, na jambo ambalo msikilizaji, mtazamaji kama unasikiza kunradhi, ameweza kusema ya kwamba uvumilivu ni miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika katika ndoa. Lakini ukweli ni kwamba unapata ya kwamba unaona kama wanarika katika jamii sasa hivi, like sijui tunaingia katika ndoa with a lot of expectations and expecting that hakuna kitu ambacho tuseme kwa mfano hakuna any negative thing that is going to happen. Unapata mara nyingi tunaingia kwa ndoa with a lot of expectations ya kwamba hivi kwamba siku utafanya kitu ambacho ni kinyume na mambo ambayo nilikuwa natarajia ama ni kinyume na mambo ambayo ulikuwa unanionyesha, nitakachokifanya nitakusanya virago vyangu na niondoke.
No.
Ni kipi watu wanafaa kuwa wakielewa? Ni kipi watu wanafaa kufahamu vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa?
First of all, nilisema causes of conflict in marriage. First of all ni hiyo over expectations. Over expectations zinafanya kwanza hawa wanarika, hawa watu wadogo dogo wakuwe na shida sana pale kwa ndoa. Why? Kwa sababu huyu mtu wewe mwenyewe, wewe Ruth for now, kama hauna mume sijui, najua kuna ile kitu unaangalia kwa yule mtu mwenye unataka akuwe bwana yako. First of all, watu wengi kwanza youths wanasema nataka tall, handsome and you know.
Tall, dark and handsome, yeah.
Lakini pale pale kwa uwanjani kule kwa field unapata yule mwenye anakuongelesha sana si tall, una get? Ilhali unajipata umekuwa katika hali ya kuwa confused. Unakuwa confused, unaingia kwa ndoa ya mtu mwenye alikuwa short. Unajua katika ile hali ya kupelekwa dinner, kupelekwa coffee, kupelekwa nini, ukasahau all of a sudden. Ulikuwa unataka tall, handsome and black, eh? Katika ile hali ya kupelekwa date na nini na nini, unapata umepatana na short, fat and na hapo na hapo umeingia kwa ndoa.
Handsome. Ehe.
Ukishaingia kwa ndoa imeanza kwa sababu yule tall mwenye ulikuwa unataka akue ameiva kipesa ama nini, unapata ni opposite.
Ah.
Sawa sawa. So ukishapata ni opposite, si obvious kulingana na ile over expectation. Definitely watu wengi wanashindwa. Lakini mi nasema hufai kufanya hivyo, hufai kushindwa, hufai kutoka. Kwa sababu gani? Maisha ya huyu binadamu huyajui iko mikononi mwa Mungu. Kuna venye unaweza pata ulikuwa unataka pesa, ulikuwa unataka mtu ako na pesa na upate hana, lakini kuvumilia kwako kutafanya in future lazima huyu mtu kwa sababu utajiri iko mikononi mwa Mungu, by the way. Kwa hivyo ukivumilia huyu mtu atakuja kupata kumbe nilikuwa naponyoka bure, kwa sababu by the way watu by the time marriage ikue nini lazima utaponyoka ponyoka. Watu wengi uponyoka ponyoka, lakini unapata hata anaponyoka halafu akifika na pale anaona dunia imekuwa kigeugeu, tena anarudi pale. So badala ya kufanya hivyo mambo zote, vumilia. Ndio maana niko hapa nakwambia vumilia yule mume mwenye hana kitu sahi, kwa sababu kesho yake hauijui, na ukivumilia utavuna bivu. Yeah.
Mvumilivu hula mbivu.
Anakula bivu. Ni kwa sababu bivu itakuja kuwa. Lakini ukikuwa na hiyo harakati ya hautaki kuvumilia, hautaki mtu kama huyo, hata wewe mwenyewe, si hata wewe basi ulete ile kitu unataka huyu mtu akuwe nayo ili muweze.
Be the change that you want to see.
Yeah, of course.
Na ni mambo gani ambayo yanachangia kupungua kwa huu uvumilivu kupungua? Ni mambo gani ambayo yanachangia hivi kwamba nimevumilia, nimevumilia hivi kwamba siwezi vumilia tena?
Kwa sababu hata wewe mwenyewe hujielewi. You have to be yourself.
Ai. Seriously, you know people get tired.
No.
Siwezi kuvumilia all your life.
Na sasa ukikosa kuvumilia saa hii, kwani ni lini utakuja kuvumilia? Ni kwa sababu hii maisha iko na ups and downs. I'm telling you.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo Mary?
Yes.
Ni kwa sababu kuna watu ambao wanafanyia mtu vitu kwa kusudi. Kwa mfano, unachumbiana na mtu, hataki kukwambia anataka muachane. Kwa hivyo yale mambo anayoyafanya unashindwa enyewe, this is
Just be you, just be yourself and communicate the issue that is bringing you into.
just written on the wall, like live good.
Yes, communicate. Ongea.
Ongea, kuwa na kuongea na mwenzako.
Mhm.
Ongea, ambia mwenzako kuna jambo yenye mimi mwenyewe nasikia haileti shangwe. Sawa sawa.
Mhm.
But if you keep quiet, nakwambia that's when uta end up ku break your marriage. Communication brings everything. Remember, I started with saying for marriage to last, there must be a communication now and then. Wacha communication ikuwe wimbo. Asubuhi ongea, lunchtime ongea, jioni ongeeni.
Jioni?
Otherwise msipoongea, nakwambia mambo itakuwa, kwa sababu there is no one who is 100% of course.
Yeah.
Kwa hivyo wakati umeona mimi ni kama naenda venye wewe mwenyewe uoni ikiwa mzuri, niongeleshe, nishtue.
Communicate.
Unajua ile kustuliwa, hebu nishtue. Otherwise ukikosa kunistua, yenyewe hiyo njia nilikuwa nimeona ni mzuri, that's why you are there. That's why Mungu aliona sisi wawili akituweka pamoja, kuna ile wewe unapenda na kuna ile yenye mimi sipendi, lakini wakati mmezikusanya zote pamoja na mumeongea, katika ndoa yetu tunataka hii, katika ndoa yetu hatutaki hii.
Sipendi. Mhm. Mhm.
Wakati huyu mwenzako ameenda akakuwa forced kufanya ile kitu mliongea from the word go, uko hapo kumremind that whatever you are doing for real, sioni kama itaenda kuwa mzuri kwa marriage yetu.
Mhm. Mhm.
So just communicate. Yes.
Mhm. Umefanya vizuri kuzungumza swala la just communicate, kwa sababu kweli ni kwamba wanandoa ama watu ambao wako kwenye mahusiano wanasahau ya kwamba wakati ambapo unanyamazia jambo ambalo linatendeka, wanandoa wanasahau ya kwamba ndoa ama mahusiano ni sawia na karatasi nyeupe.
Yeah, kabisa.
Karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa jambo lolote. Kwa hivyo kumbuka hili ni kama kioo cha ndoa yenu. Na wakati ambapo jambo lolote ambalo si nzuri linapotendeka, hilo nalo linakuwa sawia na nini? Na kalamu, penseli yani. Pencil, like a, not a biro, a pencil.
Yeah, pencil.
Inakuwa ni sawia na kama hiyo penseli. Penseli iliyo na kifutio.
Kabisa.
Kwa hivyo kumbuka, kutumia hicho kifutio ni kwa hiari yangu na ni kwa hiari ya mpenzi wangu.
Sure.
Ila swali linatokea, communicating. Do you know there are people who reverse things? As much as najua hili ni jambo ambalo linanikwaza, atakuja niambie, mpenzi, unafanya hili na halinipendezi. Me, who am I as Ruth Ngatia? I will reverse that to you. So what am I supposed to do?
No, why reverse? How do you reverse? I've done something wrong. Na kabisa wewe mwenyewe kama mwenzangu umeitambua nimefanya kitu mbaya.
Ni kwa there are people who use reverse psychology. So what am I supposed to do if my partner is like that?
Oh, well, you should just admit that he's like that. You admit he's like that.
Tutaishi hivyo kweli?
Hamutaishi hivyo milele. Katika ile hali ya kuvumiliana na kumuongelesha kila saa now and then, atakuja kubadilika. That's why tunasema lazima tuvumiliane. Kuvumilia ndiyo hiyo.
You know that is
Utavumilia mabaya, utavumilia uchungu, Ruth, utavumilia yote. Otherwise tukikosa hakuna kuvumilia, then tuko hapa kubomoa ndoa. Sasa nikikuwa nitaongea vice versa kama Queen Mary, nitasema watu wote watoke makwao, watu wote wavuje ndoa, kwa sababu pale kwa ndoa kuna mambo mingi sana by the way.
You see, when you use reverse psychology, na naomba unielimishe kama nimekosa.
Yes.
It's because kila time ukishinda umeni reverse vitu. You know that is emotional torture.
Well, itatocha, sure. It is.
So, and you know there's nothing bad like emotional damage. You'd rather slap someone slaps than damage them emotionally.
Na sasa badala mimi nikiwa hapa kama Queen Mary niseme ukiona imeshindikana wewe toka uende.
Ehe.
Unajua, badala niseme hivyo kwa leo.
Ehe.
Badala niseme hivyo toka uende kwa ndoa yako kwa saa hii.
Mhm. Mhm.
Afadhali tuseme mambo ya kuvumiliana. Na mimi nilisema kuvumiliana sana sana. Huwezi kuvumilia uzuri.
Of course.
So tuko hapa tukivumilia mauchungu. Tuko hapa tukivumilia mauchungu. Na hiyo mauchungu nimesema hautavumilia milele. Ni kwa sababu gani? Hata wewe mwenyewe unaitambua hiyo uchungu yenye unapitia. Na somehow kuna not somehow also, wacha tuseme, tuache kusema somehow. Directly unaongea to your partner. Just be open to your partner. Mwambie kuna kitu mimi inaniletea uchungu. Kuna kitu inaniumiza kutokana na kwako wewe. Lakini utakaponyamaza, ukinyamaza mtazamaji pale, wewe ukiwa bibi unyamazie, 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 huiongei. Mtu wako ataona, ah, huyu alizoea.
Ukweli. Na siku utaongea itakuwa balaa.
Na siku utaongea itakuwa bara. So from the word go, ongea ile kitu. From the word go, iongee from the word go. Afadhali sasa tuseme baadaye, after seeking professional counseling, Afadhali baadaye tukwambie yenyewe Kama uliiongea from the word go, because hapo kwa to seek professional whatever, kuna venye tuna deal na the both parties.
Mm.
Tunasikia from the party. Ule the party mwenye anakosea sana akiadmit that you talked to her or him from the word go, hapo ndio tutakwambia yenyewe ponyoka. Ponyoka sasa, kwa sababu hakutaku. But from the word go, talk the thing, talk the issue, talk it out to your partner. Then kuwa na ile uvumilivu, kwa sababu huwezi ambia mtu leo na ufikirie atachange na leo.
Ama kesho.
No, hapo kuna lazima ita take time. Yeah, it takes time.
Good, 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 good.
Thank you. Kwa hivyo ile reverse whatever unaiita sijui
Reverse psychology.
Hiyo sasa ni tumesema lazima utakaa ukijua mwenzako ako aje. Lile jambo lenye linafanya wewe mwenyewe usikie nimechoka kuvumilia, lazima ulielewe na lazima utake mwenzo. Juu kuna watu wengine pia, wacha hivyo unasema wako na makosa kibao kila saa, yani hakuna wakati anatafanyanga mazuri. Kuanzia asubuhi anaacha amekutusi. Lunch time ukimpigia simu anakuambia kubavu wewe wachana na mimi. Jioni anakuja na maneno mingi, amelewa, ni vita. Yani unapata day, yani just a day, huyo mtu amekufanyia makosa kama 10.
Lakini uzuri umesema kuna mwisho wa kuvumilia.
Kuna mwisho wa kuvumilia. Mimi niko hapa kama Queen Mary nikisema kuna kuanga na mwisho ya kuvumilia. Kwa sababu gani? Nimeona wengi unapata amechomoka kwa ndoa yake. After 10 years then I come back. After 10 years anasema nilimsamehe. Kwani hukufanya hiyo kitu from the word go? Remember nimesema ukuwa mvumilivu lazima ukuwe forgiver. Hizo vitu mbili zinapelekana. By the way, kwa ndoa ndio uvumilie, lazima kwanza first of all you be a good forgiver. Lazima usameheane. Sasa kuna haja gani utoke kwa mume wako ama kwa bwana yako, kwa bibi yako, then after 10 years ndio unarudi tena. Na ni yule yule hajachange.
10 years, 10 years ulikuwa wapi?
Kama anaitwa Kamau utapata bado ni Kamau mwenzako. Kwa hivyo katika badala ya utoke hiyo miaka 10, remember umetupa mambo mingi sana hapo in between.
Na pia umepoteza wakati.
Umepoteza wakati, umepoteza nini, na wewe yule yule tu Kamau ndio umerudia. Na ile yenye imefanya mforgive ndio ungefanya from the word go. Ungemuongelesha kama ni kuongea ilifanya. Kuna mwingine aliniambia ilibidi siku moja akaenda kanisani, alikuwa ametoroka miezi 3. Wakati alienda kanisani, pastor akapreach akasema kuna ile kusameheana. Sasa wewe uko pale na umekuja kanisani umenyenyekea sana, haujasamehea mwenzako, hujasamehea yule neighbor yako, ni nini unafanya huku? Huyo bibi hapo na hapo, wakati alipigiwa simu na mzee wake, that's when she realized wenyewe kuna ile kusameheana. Na nisiposamehe huyu, kwani huwe mai? Hata mimi si 100% hata mimi nakoseanga. Na ningetaka hata mimi wakati nakosea ni samehewe hapo na hapo.
Samehewe.
Akapigia bwana yake. Sasa nikamuuliza, uliona change? Kaniambia yenyewe change yenye niliona ni mimi kwenda kanisa. Hiyo kanisa ulienda ndio ulikuwa unaendanga mbeleni ama ilikuwa ya ingine ulichange? Akasema ni ile ile. Nikamwambia then vumilia na usamehe mwenzako.
Na kwa sababu muda umetupa kisogo, Jumatatu ijayo tutakuwa hapa hapa tukiendeleza hii mada uvumilivu, kwa sababu ameshasema hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yanafaa kuwa katika ndoa zetu, katika mahusiano yetu, na ni mahusiano ya aina yoyote, si haya tu ya kimapenzi. Hata kazini unahitaji kumvumilia mwenzako, hata kokote kokote uliko, mwenzako ambaye amekaa hapo kando yako, mvumilie yule, kwa sababu kweli ni kwamba kila mtu ana udhaifu wake. Na tunapozungumzia swala la ndoa, unapokubali kuwa na mtu, kumbuka umeshayakubalia yale madhaifu yake na lazima uyavumilie. Ila tutakuwa tukielezwa ni mambo gani ya kuvumilia na ni gani ambayo si ya kuvumilia. Hayo yote ni Jumatatu ijayo, ila kabla tujaondoka, Queen Mary, ningependa uweze kumpa mtazamaji wasia wako wa mwisho ili tuweze kufunganya virago tuondoke.
Yes, nimesema mambo ni tatu katika ndoa. Tatu. Na nimetaja moja leo, binadamu.
Damu, mtu.
Ya pili nikasema ni kitu na jambo. Hiyo tutaonana next Monday na ili tuweze kuongea mambo ya hizo mambo pili. Lakini mtazamaji mwenzangu pale, kuwa na kusamehea na kuwa na uvumilivu. Hizo mambo mbili zinapelekana. Uko pale, uko na kitu inakusumbua kutoka kwa mwenzako. Kwanza msamehe na ili uweze kuvumilia. Alafu ugoje hizo mambo tatu. Samehea ili uweze kuvumilia, na ukivumilia gojea.
Wait.
Tafadhali, just wait. Asante sana, nimeshukuru kwa hii wakati, na ningeomba kuambia mtazamaji ya kwamba Mimi bado nafanyanga kazi ya cake cutting ama cake matron.
Yeah.
Ukitaka MC pale unaweza niita. I'm also a youth mentor. I do motivational speaking. Namba yangu ya simu ni 0725873074.
To five.
0725873074. Asante sana.
Na asante sana Queen Mary kwa kuweza kutenga muda wako na kuja hapa ili tuweze kulainisha jamii zetu na vile vile ili tuweze kulainisha familia zetu, kwa sababu tumeishi na nitaishi kurudia hapa ya kwamba a nation without stable families cannot be a stable nation, kwa sababu ukweli ni kwamba hicho ndicho tutasema familia ndio msingi mkuu wa jamii zetu ama wa taifa letu. Kwa hivyo leo na siku zote tuko hapa kila siku ya Jumatatu mida ikiwa ni saa 2:30 hadi saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki, ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo katika jamii yetu ama mambo katika familia zetu yanakwenda jinsi ambavyo yanafaa kuwa yakienda. Ila kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, leo na siku zote nafahamika kama Ruth Ngatia. Tupatane Jumatatu ijayo. Alamsiki.